Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
طيب اقرأ بارك الله.
أحسن الله إليكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه وللمسلمين أجمعين يا رب العالمين. قال المؤلفان رحمهم الله: مقدمة: الفصاحة، البلاغة، الأسلوب. الفصاحة الظهور والبيان. تقول: أفصح الصبح إذا ظهر. والكلام الفصيح ما كان واضح المعنى، سهل اللفظ، جيد السبك. ولهذا وجب أن تكون كل كلمة فيه جارية على القياس الصرفي، بينة في معناها، مفهومة عذبة سلسة. وإنما تكون الكلمة كذلك إذا كانت مألوفة الاستعمال بين النابهين من الكتاب والشعراء، لأنها لم تتداولها ألسنتهم ولم تجر بها أقلامهم إلا لمكانها من الحسن باستكمالها جميع ما تقدم من نعوت الجودة وصفات الجمال. والذوق السليم هو العمدة في معرفة حسن الكلمات وسلاستها وتمييز ما فيها من وجوه البشاعة ومظاهر استكراه، لأن الألفاظ أصوات، فالذي يطرب لصوت البلبل وينفر من أصوات البوم والغربان ينبو سمعه عن الكلمة إذا كانت غريبة متنافرة الحروف. ألا ترى أن كلمتي المزنة والديمة للسحابة الممطرة كلتاهما سهلة عذبة يسكن إليها السمع، بخلاف كلمة البعاق التي في معناهما فإنها قبيحة تصك الآذان. وأمثال ذلك كثير في مفردات اللغة تستطيع أن تدركه بذوقك.
نعم بارك الله فيك. يقول المؤلفان رحمة الله تعالى عليهما: مقدمة، الفصاحة، البلاغة، الأسلوب. Waandishi hawa wawili Ali al-Jarim na Mustafa Amin rahmatullahi ta'ala alayhima wametutangulizia mambo haya matatu katika utangulizi huu. Sema utangulizi kama ilivyokuwa ada ya vitabu vingine vya wanawazuoni. Akasema alfasaha, albalagha, aluslub. Akaanza kuarifisha au kuelezea neno alfasaha maana yake. Akasema alfasaha adh-dhuhur walbayan. Fasaha maana yake ni kudhihiri na uwazi. Wataqul afsaha as-subhu idha dhahar, tasema imedhihiri asubuhi, imedhihiri asubuhi. Afsaha as-subh ay idha dhahar, itakapokuwa imedhihiri. والكلام الفصيح ما كان واضح المعنى. Na الكلام الفصيح kwa sababu kuna fasahatu alkalima wa fasahatu alkalam wa fasahatu almutakallim. Fasaha inaingia katika vitu vitatu: alkalima walkalam walmutakallim. Ama albalagha, balagha inaingia kwenye vitu viwili, balaghatul kalam wa balaghatul mutakallim. Utaona hakuna balaghatul kalima, balaghatul mutakallim, balaghatul kalam yani balagha katika tarkib na balagha ya almutakallim. Kwa hiyo hapa anaelezea alkalamu alfasih. Alkalamu alfasih ma hu, kiamba maneno haya kwa fasaha sana, maana yake nini? Ma kana wadhiha almaana, ni yale yaliyokuwa yako wazi katika maana, ni yale yaliyokuwa wazi kimaana. Sahla al-lafz, yaliyo mepesi katika kutamkwa, maneno mepesi. Usije ukaona kwamba kutamka maneno magumu magumu ndio ufasaha. La, sahla al-lafz, yaliyokuwa mepesi katika kutamka. Bayinatan fi ma'naha, yaliyo wazi katika maana yake. Mafhumatan adhbatan salisa, yenye kufahamiwa, yaliyo matamu, yaliyo laini. Mafhumatan adhbatan salisatan, maneno yenye kufahamika, yenye kufahamiwa, yaliyo matamu, yaliyo laini.
عفوا.
Sahala al-lafz, jayyid as-sabki, ni mazuri kwa mfuo. Hiyo mfuo, ile sabki maana yake ni kufuliwa kitu kutoka kwenye, sio kufuliwa. Ingekuwa mnakuja na kamusi za Kiswahili hapa, eh? Kuna kamusi ya karne 21, kuna kamusi ya Tuki. Nikamwambia angalia neno hili, soma hapo. Ipo. Kwa hiyo jayyid as-sabki ni nzuri, iliyo mzuri katika mfuo wake. Walihadha wajaba an takuna kullu kalimatin fihi Na kwa sababu hii itapasa kwa kila neno katika hayo maneno au katika alkalam jariyatan ala alqiyas as-sarfi, ni yenye kupita juu ya kipimo cha kisarfu, kwamba kila neno liwe limepita katika kipimo cha kisarfu, sarfu inalikubali. Ndio maana nikasema ni lazima kabla ya kusoma balagha ujue sarfu, ujue mathalan jamu yabuq ni abwaq au buqat, abwaq au buqat, sawa sawa ni abwaq, lakini kuna baadhi shuara wametumia buqat ambayo ni khilafu ala ghairu jari ala alqiyas as-sarf. Kwa hiyo maneno yako ili yawe fasih ni lazima yawe yanapita juu ya kipimo cha as-sarf. Bayinatan fi ma'naha, yaliyokuwa wazi katika maana yake, mafhumatan adhbatan salisa. Maneno haya tumeyafanyia tarjama tayari. Wa inma takunu alkalimatu kadhalik, na hakika hapana vingine, maneno yanakuwa hivyo, yanakuwa katika sifa hiyo idha kanat ma'lufata alisti'mal, yatakapokuwa ni yenye kuzoewa katika matumizi, baina an-nabihina min al-kuttabi wash-shu'ara, ni maneno yaliyozoewa kati ya wale waliowerevu, walio mahodari kati ya waandishi na mashairi na washairi. Yani ni maneno yanajulikana na waandishi maarufu wale wanafasihi, udaba, wanayatumia maneno hayo. Kadhalika shuara wanayatumia maneno hayo. Hayo maneno wanayatumia yawe ni maneno yaliyozoeleka kutumiwa na annabihina mina alkutabi washuara, waliowerevu, walio mahodari katika waandishi au miongoni mwa waandishi na mashairi na washairi. Liannaha lam tatadawalha alsinatuhum wa lam tajri biha aqlamuhum illa limakaniha min alhusni. Asema kwa sababu maneno hayo hayakupita katika ndimi zao wala hayakupita katika kalamu zao, hazikupita kwa maneno hayo kalamu zao, illa limakaniha, isipokuwa kwa ile nafasi yake, min alhusni, min ya bayan, min ya bayan, min alhusni, isipokuwa kwa mahali pake, nao ni ule uzuri, bistikmaliha jamia ma taqaddam, kwa kukamilisha kwake hayo maneno, jamia ma taqaddama, yote yaliyotangulia, min nuuti aljawdati wa sifati aljamal, katika sifa za uzuri na sifa, akifanya taukidi fa tanwii ya maneno, kwa sababu nuuti ndio sifa, aljauda ndio aljamal, nuut ni sifat, sawa, na aljauda ndio aljamal. Kwa kama atakuyatilia mkazo haya maneno na kuyapamba, miongoni mwa sifa nzuri, sawa. Haya, wadhauqu salim huwa al-umda fi ma'rifati husni al-kalimati wa salasatiha, muonjo uliosalimika. Kuna testi fulani mtu anaposoma maneno anaona haya ni maneno ya Kiarabu yaliyonyooka haya. Unaposikia maneno, haya maneno haya kisawasawa ya Kiarabu haya. Sasa kuna kitu cha dhauq ambacho kinapatikana, ni malaka anakuwa nayo mtu, kipaji anakipata kwa sababu ya kusoma sana maneno ya Kiarabu na kuyasikiliza sana maneno ya wale udaba, maneno ya ulama. Ukijizoesha kusoma maneno, mfano labda umemsoma Ibn Taymiyyah sana, mtu akisema amesema Ibn Taymiyyah alafu akasema maneno ya mtu mwingine, unajua huu sio sawa, hii sio dhauqu ya Ibn Taymiyyah katika maneno yake. Ibn Taymiyyah hawezi kusema hivi. Ibn Uthaymeen utakuta ana lugha yake. Kwa ile dhauqu salim, ule muonjo uliosalimika, huwa al-umda, ndiyo nguzo fi maarifati madha, fi maarifati husni alkalimat, katika kuyajua, katika kujua uzuri wa maneno, wa salasatiha, na wepesi wake. Kwa kuwa wewe una uwezo na unasoma sana vitabu vya ahlul ilmi, unasoma vitabu vya udaba na watu wa lugha, maneno yamekukaa mpaka yale maneno ya sawa sawa unakuwa unayajua wewe. Ukisoma tu kuna muonjo fulani kwamba hii barua ambayo imeandikwa makosa makosa, kitabu hiki mbona kimeandikwa ovyo namna hii, mbona hii lugha si watu ya ilmu, unajua hilo Watamyizi ma fiha min wujuhi albashaa, na kupambanua yale yaliyomo ndani yake katika njia zilizo mbaya, wa madhahir istikrahi, na madhari za kuchukiza, kupambanua yaliyomo ndani yake katika njia zilizo mbaya na madhari zenye kuchukiza. Lianna al-alfadha aswatun, lianna al-alfadha aswatun, kwa sababu matamko ni sauti. Ndio maana ma huwa al-lafz, al-lafz huwa as-sawt al-mushtamilu, ha?
إلى بعض الحروف.
Sawa, ni al-lafz ni as-sawt, ni sauti. Kwa hiyo lianna al-alfadha aswatun falladhi yatrabu li sawti al-bulbul, yule ambaye anafurahi au anacheza kwa ajili ya sauti ya bulbul. Unamjua bulbul? Ha? Kasuku. Wayamfiru min aswati albumi walghirban, na anachukizwa na sauti za bundi na makunguru. Kiangalia sauti ya labda bulbul vile anavotoa anavolia ukafurahi, ha? Lakini ukisikia sauti ya kunguru anavolia ukachukizwa, au bundi. Yambu sam'uhu anil kalimati idha kanat gharibatan, anauepusha usikivu wake na tamko ambalo na tamko litakapokuwa geni. Pia anakuwa anachukizwa na sauti ya maneno yakiwa maneno ya mabaya mabaya. Mutanafirata alhuruf, yenye kuingiliana ingiliana. Moja katika tafsiri zake, mutanafirata alhuruf, yenye kuingiliana ingiliana katika herufi, herufi zake zimeingiliana. Utakuta naye pia anachukizwa na maneno kama, atatoa mfano, ala tara anna kalimata almuzna waddima lisahabati almumtira, hivi huoni maneno mawili, neno almuzna waddima, maneno ambayo ni kwa yamewekwa kwa ajili ya kiwingu chenye mvua. Almuzna ni kiwingu chenye mvua, addima ni kiwingu chenye mvua. Kiltahuma sahlatun adhbatun, yote hayo mawili ni maneno mepesi yaliyo matamu. Yaskunu ilaiha sam, usikivu unatulizana kwenye maneno hayo. Bikhilafi kalimati albuaq, buaq kinyume na neno albuaq allati fi ma'nahuma, ambayo katika maana hizo hizo mbili. Lakini albuaq, buaq neno mustakraha kidogo. Fa innaha qabihatun, kwa sababu maneno haya ni maneno mabaya. Tasuku al-adhan, tasuku al-adhan, linashtua masikio. Wa amthalu dhalika kathirun fi mufradati al-lugha, na mfano wa maneno hayo ni mengi katika mufradati al-lugha, yale maneno moja moja katika lugha. Tastati'u an tudrikahu bidhawqik, inawezekana kuyafahamu maneno hayo kwa ule muonjo wako. Mbona neno hili? Lakini sasa hiyo mpaka uwe wewe una ule wingi wa kusoma. Ndio maana utakuta wanawazuoni wanasema labda kitu fulani kinagawanyika katika mafungu kadhaa. Nini? Kwa sababu ya tatabu wal-istiqra, kufuatilia fuatilia na kusoma sana, wakagundua kwamba vitu hivi katika mafungu kadhaa, kwamba hakuna ila hiki. Ukisoma katika mfano, kuna elimu ya albayan walmaani walbadi', tatu. Na nikakwambia lete aya, lete hadithi, hakuna aya wala hadithi. Kitu gani walichogundua kwamba ziko tatu? Ni ile tatabu wa kathratu madha alqiraa walistiqra. Wamefuatilia wakafuatilia wakasoma wakajua wakaangalia kwamba elimu hizi zaingia hapa tu hapa, kama ikiwa ni hii itakuwa hapa, kama ikiwa ni hii itakuwa hapa, kama hii. Kwa hiyo ule wingi wa kusoma unakupa uwezo wewe wa kufahamu maneno. Endelea, wasil.
أحسن الله إليكم. ويشترط في فصاحة التركيب فوق جريان كلماته على القياس الصحيح وسهولتها أن يسلم من ضعف التأليف، وهو خروج الكلام عن قواعد اللغة المضطردة، كرجوع الضمير على متأخر لفظا ورتبة، في قول سيدنا حسان رضي الله عنه: ولو أن مجدا أخلد الدهر واحدا من الناس أبقى مجده الدهر مطعما، فإن الضمير في مجده راجع إلى مطعما، وهو متأخر في اللفظ كما ترى، وفي الرتبة لأنه مفعول به، فالبيت غير فصيح. ويشترط أن يسلم التركيب من تنافر الكلمات، فلا يكون اتصال بعضها ببعض مما يسبب ثقلها على السمع وصعوبة أدائها باللسان، كقول الشاعر: وقبر حرب بمكان قفر وليس قرب قفر، وقبر حرب بمكان قفر وليس قرب قبر حرب قبر.
Makan qafri.
قيل إن هذا البيت لا يتهيأ لأحد أن ينشده ثلاث مرات متواليات دون أن يتتعتع، لأن اجتماع كلماته وقرب مخارج حروفها يحدثان ثقلا ظاهرا، مع أن كل كلمة منه لو أخذت وحدها كانت غير مستكرهة ولا ثقيلة. ويجب أن يسلم التركيب من التعقيد اللفظي، وهو أن يكون الكلام خفي الدلالة على المعنى المراد بسبب تأخير الكلمات أو تقديمها عن مواطنها الأصلية، أو بالفصل بين الكلمات التي يجب أن تتجاور ويتصل بعضها ببعض. فإذا قلت ما قرأ إلا واحدا محمد مع كتابا أخيه، كان هذا الكلام غير فصيح لضعف تأليفه، إذ أصله ما قرأ محمد مع أخيه إلا كتابا واحدا، فقدمت الصفة على الموصوف وفصل بين المتلازمين، وهما أداة الاستثناء والمستثنى والمضاف والمضاف إليه. ويشبه ذلك قول أبي الطيب المتنبي: أنى يكون أبا البرية آدم وأبوك والثقلان أنت محمد. والوضع الصحيح أن يقول: كيف يكون آدم أبا البرية وأبوك محمد وأنت الثقلان؟ يعني أنه قد جمع ما في الخليقة من الفضل والكمال، فقد فصل بين المبتدأ والخبر وهما أبوك محمد، وقدم الخبر على المبتدأ تقديما قد يدعو إلى اللبس في قوله والثقلان أنت، على أنه بعد التعسف لم يسلم كلامه من سخف وهذر. ويجب أن يسلم التركيب من التعقيد المعنوي، وهو أن يعمد المتكلم إلى التعبير عن معنى فيستعمل فيه كلمات في غير معانيها الحقيقية، فيسيء اختيار الكلمات للمعنى الذي يريده، فيضطرب التعبير ويلتبس الأمر على السامع. مثال ذلك أن كلمة اللسان تطلق أحيانا ويراد بها اللغة. قال تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه، أي ناطقا بلغة قومه، وهذا استعمال صحيح فصيح. فإذا استعمل إنسان هذه الكلمة في الجاسوس وقال: بث الحاكم ألسنته في المدينة، كان مخطئا، وكان في كلامه تعقيد المعنوي. ومن ذلك قول امرئ القيس في وصف فرس: وأركب في الروع خيفانة كسى وجهها سعف منتشر. الخيفانة في الأصل الجرادة، ويريد بها هنا الفرس الخفيفة، وهذا لا بأس به، وإن كان تشبيه الفرس بالجرادة لا يخلو من ضعف. أما وصف هذه الفرس بأن شعر ناصيتها طويل كسعف النخل يغطي وجهها فغير مقبول، لأن المعروف عند العرب أن شعر الناصية إذا غطى العينين لم تكن الفرس كريمة ولم تكن خفيفة. ومن التعقيد المعنوي قول أبي تمام: جذبت نداه غدوة السبت جذبة فخر صريعا بين أيدي القصائد، فإنه ما سكت حتى جعل كرم ممدوحه يخر صريعا، وهذا من أقبح الكلام.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.